Viungani mwake umebainika kusababisha ongezeko la idadi ya watoto wa kurandaranda mitaani ama mtaani Garissa. Wengi wa watoto hawa wameonekana mtaani wakifanya vibarua, hali ambayo wakazi wanasema inaweza kusababisha hatari ya usalama. Aidha, idara ya watoto katika kaunti ya Garissa kwa ushirikiano na wahisani imeandaa siku maalum ya kuhamasisha watoto hao huku wakiandaliwa vinywaji na chakula. Kulingana na idara hiyo, wamesajili watoto 28 na kuchukua hatua ya pili ya kuwasajili katika vituo vya kuokoa watoto. Isitoshe, shule ya wazazi ya wazai Kunradhi, isitoshe swala la wazazi kutelekeza watoto hao limetajwa, huku maafisa katika idara ya watoto wakisema watalazimika kuwafikisha mahakamani baadhi ya wazazi wanaotelekeza watoto wao.
Walikula chakula, vinywaji, maperemende na kila kitu, walifurahia. Alafu ndo sisi sasa wazee tulihudhuria ile mkutano hiyo kupongoza Children Department na kushughulikia hawa watoto street children. Suluhisho karibuni itapatikana. Kama idara wametuahidi kuwa wamepata hawa watoto, wengine ni fukara, wazazi wanatoka kutoka madogo, wametoka boma ambalo haina chakula, haina chochote. Sasa wamekuja huku kutafutia hawa wazazi, na sisi wazee kama wa Garissa tunashukuru kwa sababu tulikuwa na wasiwasi sana, hii watoto wakizidi kuwa wengi wanaweza leta madhara, kwa sababu wizi ndio ile itaendelea, vitu vingine zitatokezea.
Kwa nini hawa watoto wako kwa street? Direct to these politician people, especially MP Garissa, Garissa governor, Garissa wa Tana River Dado, wote kaunti ya Tana River na Garissa, tunataka kutia bidii, mushikane na idara ya watoto na rescue center ya hapa na rehabilitation, mjaribu kusupport hizi department ndio waweze kutekeleza watoto wamepelekwa rehabilitation centers, wamepelekwa, wamerudishwa mashule na wamepewa pahali pazuri ya kukaa na kuishi kama watoto wengine.
We have also realized there is also a high level of neglect because even the children themselves are testifying that their parents are not even involved in their welfare, in their feeding and maintenance. So we may also consider to take some of the parents to court as per the Children Act, because for those parents who neglect their children, they are supposed to be punished by law.
Tuangazie mengine. Bunge la